Hichi kitoto sijui kimekwenda wapi. Nimeshakiambia makao yake makuu ni jikoni na ama chumbani. Kina kazi ya kuzunguka zunguka, kinazunguka tu, kinazunguka tu. Sijui nani amekipa nafasi ya kuweza kuzunguka. Hawa watoto wengine unampa masharti, anajipangia yeye mwenyewe. Kwani nimemwambia hapa ni nyumbani kwao? Ni sehemu ambapo anaweza akajipangia kwamba yeye nini kitu gani anataka. Ama ni yeye sasa ameota pembe sasa. Hizo pembe nitazikata, sio nyumbani kwangu, pembe hapa hakuna.
Sara, mbona umekaa huku mwenyewe? Kuna tatizo eh? Ama ndo unaenjoy mazingira ya nje, unaenjoy mambo ya garden, hewa safi eh, mama?
Hakuna tatizo baba, nimeamua tu kuja nikae hapa nipigwe na upepo. Nimemaliza kazi zangu mapema, nikaona sio vibaya na mimi nije nipate ka upepo kazuri. Hii garden ni nzuri baba, hongera, mazingira ya nyumbani kwako ni mazuri sana.
Asante sana mama, na mimi nilikuwa nimekuja nikae hapa nipate hewa safi kidogo, kwa sababu ndani nimeshakaa sana ndani muda mrefu. Unaweza ukakaa ndani alafu ukatoka nje macho yasione vizuri, ndio maana nimekuja huku nje, at least hata nione vitu vingine.
Sawa baba, karibu.
Lakini vipi mazingira ya kazi unayaonaje? Unaenjoy kazi? Unajua, nilipozungumza na shangazi yako kwamba unataka kazi, nilifurahi sana kwa sababu shangazi yako ni mtu ambaye nimemfahamu kitambo kirefu pale ofisini na nimekuwa nafanya naye kazi muda mrefu sana. Ni mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba ana shangazi yake ambaye anahitaji kazi, nikaona sio mbaya nikulete, na mimi nafurahishwa na kazi ambayo unaifanya, nafurahishwa na mazingira, unasafisha vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru. Unaonaje kazi?
Kazi ni sawa tu baba, hakuna tatizo. Najitahidi hivyo hivyo kidogo kidogo, ni sehemu ambapo sijui mama ananielekeza kidogo, ndo hivyo hivyo ninavyoenda.
Mi nafurahi kusikia hivyo. Ni kweli kila kitu hauwezi kujua kila kitu, ni kujifunza. Unapokuwa unajifunza unajua mambo mengi zaidi, sawa sawa. Kwa hiyo usikasirike pale ambapo utakuwa unafundishwa. Mke wangu, kuna tatizo mama? Mbona umekuja kwa spidi kali namna hiyo? Kuna tatizo mama, nikakusaidia? Ama tayari umeshanimisi mume wako, umekuja sasa unione mm? Niambie basi mama.
Hapana baba, hakuna tatizo. Ni Sara namtafuta, sikujua kama yuko huku. Ningejua yuko huku ningekuambia unisaidie kumuita. Nimekuja kumchukua, kuna kazi kidogo nataka nimpatie, ili tuweze kufanya pamoja.
Hakuna shida mke wangu, na sisi tulikuwa tunapiga hadithi moja mbili tatu hapa na Sara, nikimuuliza vipi mazingira ya kazi, lakini amesema mazingira ya kazi ni mazuri na anapendezwa nayo. Kwa hiyo hakuna shida, unaweza tu ukamchukua ukaenda naye, kwa sababu mimi nimeshamaliza kuzungumza naye.
Sara, twende ndani mara moja, kuna kazi nataka tukafanye mimi na wewe, alafu utarudi utakuja kupiga hadithi na baba, usijali. Sawa mama, hata na hivyo tulikuwa tumeshamaliza kupiga hadithi na baba. Naona sasa umeanza kukiuka masharti yangu, unafanya mambo ambayo unayataka wewe. Nilikuambiaje? Unaenda kupiga hadithi na baba, baba yako yule. Unajidai unapiga hadithi na baba, ulikuwa unamweleza vitu gani? Si nilishakwambia yule ni mume wangu mimi, upite naye mbali, umesikia? Wala hata ukimsalimia hakuna kumwangalia usoni, unapita unaenda na shughuli zako. Ulikuwa unapiga naye hadithi, ulikuwa unamjua yule eh? Alikuleta hapa wewe, kazi yako ni kufanya kazi tu, sio kupiga hadithi na mume wangu. Unapiga hadithi na mume wangu, hizi kazi nani afanye? Au unataka kunipindua wewe binti? Mama, sikiliza nikwambie, kama ningekuwa namtaka huyo baba ningeshampata zamani. Mimi nimekaa nimeongea naye kwa heshima kama baba, na yeye ndo ambaye amekuja kule kwenye garden kuja kunifata. Mimi sikujua kama mume wako anakuja, na kama alikuwa ni mume wako, badala ya kuogopa ogopa uanze kukaa unaanza kuniambia sijui namtaka mume wako na vitu gani, mimi nimechoka. Umesikia mama? Mimi nina akili zangu na mimi nimekuja kufanya kazi hapa kwa sababu nina shida zangu. Kwa hiyo kama unaona mimi siwezi kufanya kazi, niache niende na shughuli zangu, ufanye kazi zako mwenyewe kwa sababu wewe mwenyewe una mikono. Unasemaje binti? Unasemaje? Unaniambiaje? Eh? Wewe umekuja kufanya kazi ama ni kimtu kizima kimekaa huku ndani kwangu? Umekuja kufanya kazi ama umekuja kuongea na waume wa watu? Alafu unaninyoshea mdomo, unaninyoshea mdomo, unaninyoshea mdomo ndani kwangu. Nikulipe mshahara na bado na mdomo uninyoshe. Hivi wewe una akili timamu kweli uko kichwani kwako?
Sikiliza we bikizee uliyekosa sura, kazi yako kutumia dawa. Wenzako mjini tulikuja tokea zamani. Unanisikia we bibi? Usinione nimekaa hapa na dekideki katika nyumba yako ukafikiri mimi oh fala, oh mimi sijielewi, oh mimi nimekuja. Ndiyo nina shida zangu, lakini sina shida za mabwana za watu. Umesikia we mama? We kama umekuja kunipa kazi, nipe kazi. We unanijua mimi nilipotokea, ama kwa sababu ya hiyo sura yako mbovu haujiamini? Eh? Mimi mwenyewe najua kukupiga na najua kurudisha vibao. Hebu subutu. Eh? Na huku ndani siondoki nikiamua. Kwani we nani? We ulinileta? We uliniajiri? Alinileta mume wako na ndio atakayenitoa hapa ndani. Sasa unijui vizuri wewe. Tena haunijui vizuri, haunijui vizuri mama. Sikiliza nikwambie. Wewe kama unakula, kula taratibu, umesikia? So tu vidawadawa vyako unaviweka, ujiamini kazi kwenda kwa waganga, unaweka vidawa, umeweka vidawa. Nilivifagia sasa kwa taarifa yako juzi, nilivifagia hivyo vidawa vyako. Na juzi chai niliyokupa ni ile ile ya mume wako, umesikia? Fanya unalolitaka, na kama ni ligi, anzisha ligi na mimi. Haunijui vizuri wewe, mwangalie kwanza huyo mume wako mwenyewe, nikiamua nitapita naye. Sikiliza nikwambie wewe, jiamini mtoto wa kike. Mwenyewe umeshazeeka, bado unahangaika kwenye majumba ya watu, utakuja kufia kwenye mikono ya watu wewe. Yaani nimeleta mke mwenzangu huku ndani bila mwenyewe kujijua. Nimeleta mke mwenzangu jamani, jamani Dori, yani nilimwambia huyu mtoto simtaki, sitaki mfanya kazi, nitafanya kazi zangu mwenyewe. Wewe na kuanzia leo utaondoka. Sikiliza nikwambie, hicho kibao ulichonipiga leo ni cha mwanzo na mwisho. Umesikia binti? Utaondoka ndani ya nyumba yangu na sitaki kukuona tena. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie tena na nikwambie tena, haunijui vizuri wewe. Hapa siondoki na sibanduki. Na kwa taarifa yako, huyo mume wako nimeanza kumpa dawa zangu mimi. Yaani dawa zangu mimi ndo zinafanya kazi. Sasa kwa taarifa yako bibi, anza kupaki virago vyako kwa sababu wewe ndo ambaye utaondoka, mimi nitabaki hapa ndani ya hii nyumba. Kwa sababu wewe umejidai mjeuri, mimi nilitaka nifanye kazi zangu niondoke kwa amani. Naona sasa wewe umeanza kunitibua. Unanitibua, unanipanda kichwani. Umesikia? Wewe kama una wadudu kichwani kwako, mimi nina wadudu zaidi ya 200 na nitakuonyesha nakwambia. Yaani unanitishia mimi, unanitishia mimi kabisa. Yaani unaniambia mimi hayo maneno. Nakwambia binti, unijui vizuri. Nitakufurusha, yaani nitakufurusha. Ngoja babako aende kazini. Leo shukuru Mungu baba yako yuko huku nyumbani. Yaani leo ungejua mimi ni nani. Na nakwambia kuanzia leo nisikukute jikoni kwangu, utashinda na njaa. Wewe umejidai wewe kijike. Wewe umejidai kijike wewe, unajua kunyosha mkono wako na kunipiga mimi. Yaani unanipiga na unakula chakula changu. Nakwambia kuanzia leo utashinda na njaa na hapa jikoni nisikukute. Ona kama unanichosha tu. Unanichosha tu. Sikiliza nikwambie. Mimi kama kula nakula, tena nakula nyama. Umesikia? Na nikikaa sebleni bibi, sikiliza nikwambie, nikikaa sebleni na ule mume wako, nikuone yani unatokea. Yaani mimi mwenyewe ndo nitakaye kung'oa huku ndani. Naona unafanya fanya tu mchezo. Umewafukuza watu humu ndani wameondoka we. Mimi nikawa nakuangalia tu nakuangalia tu. Ukawa sasa hizi unataka unifukuze na mimi. Mimi huku ndani siondoki. Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe kule nyumbani kwetu nina maisha magumu, nimekuja hapa ili nile maisha. Maadamu wewe unataka kuniondoa katika haya maisha, mimi nitakuonyesha mimi ndo elimu yako ambayo inatakiwa ikufundishe katika hii dunia. Uliwahi kusikia ule msemo asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu? Mimi ndo ulimwengu wako. Sasa bibi, kaa subiri. Tutalicheza hili ligi, tutalicheza hili ligi. Utajua mimi mtoto wa Uswahilini na nimetoka Uswahilini na nimeaga Uswahilini. Nitakufurahisha.